Zote kwa Yesu Bwana.
Moyo ambao unaonyesha huruma na upendo wa Mungu kwa wanadamu wote. Kwa namna pekee sisi ambao tumepata kumtambua Kristo, basi tunapata pia mafunuo ya Mtakatifu Margareta Maria Alacoque ambaye anaeleza zaidi nini kinatakiwa tufanye kwa ajili ya kuenzi moyo mtakatifu wa Yesu. Naomba basi tushirikiane wote kwa pamoja katika maadhimisho haya. Zipo nia pia zilizoombwa kwa ajili ya za moyo mtakatifu wa Yesu. Wanamuomba Mungu Mwenyezi afungue mioyo ya afungue macho na akili na ufahamu wa kiimani kwa watu wote, ili waujue na kuupenda moyo mtakatifu wa Yesu. Pia Mungu aiguse mioyo ya waamini na wa wakati wetu huu wajiunge na shirika la moyo mtakatifu wa Yesu ili waweze kutuliza moyo mtakatifu wa Yesu. Misa imeombwa na wanashirika wa moyo mtakatifu.
Mtakatifu wa Yesu. Pia kuna nia pia kwa ajili ya kwa furaha kubwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mjukuu wake Neema kutimiza miaka 4 ya kuzaliwa tarehe 22 mwezi wa 6. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda na kumwepusha na hatari zote za roho na za mwili. Misa imeombwa na babu yake Neema, anaitwa Arnold Masawe. Happy birthday Neema. Pia kuna nia ajili ya kuwakumbuka na kuombea marehemu Thomas Limo, Mikaeli Limo, Merisi Limo na Januari Macha, Garelia Mikaeli, Aurelia Rungia, Januari Rungia, Silvina Pantaleo na Pantaleo Kimaro, Stella Cecilia Limo. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele mbinguni. Misa imeombwa na Lea Limo. Pia anawaombea, kuna anayewaombea na kuwakumbuka marehemu wake Getruda Epi Senya, marehemu Caroline Senya na Johnny Sarikoki Senya na marehemu wote wa ukoo wa Senya na Mambale. Mwenyezi Mungu awarehemu na kuwapokea mbinguni. Misa imeombwa na familia ya Isidori Senya. Pamoja nami basi niombee Mwenyezi Mungu aendelee kunibariki na kunitia nguvu ya kutenda kazi yake. Imetimiza tarehe 24 miaka 35 ya kumtumikia Kristo katika kanisa lake. Basi raha ya milele wape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Tuanze sasa ibada yetu hii kwa kujuta dhambi zetu. Na kumngamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Moyo wake mwana uliojeruhiwa kwa dhambi zetu, tunakuomba utujalie tumtolee heshima malipizi yetu, ibada yetu ya malipizi yatupasayo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Kitabu cha nabii Ezekieli, Ezekieli 34 aya ya kwanza hadi ya aya ya 10 hadi ya 16. Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika. Ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawalisha katika mahali, nami nitawaokoa katika mahali pale walipotawanyika, katika siku ya mawingu na giza. Nami nitawatetea, nami nitawatia katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudishia katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote pa nchi panapokaliwa na watu. Nami nitawalisha malisho mema, na juu ya milima ya mahali palipoinuka na Waisraeli itakuwa zizi lao. Huko mataifa katika zizi jema walisha hukumu. Neno la Bwana.
Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, Warumi sura ya 5 aya 5 mpaka ya 11. Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Basi Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Neno la Bwana.
Akifurahi, na afikapo nyumbani kwake waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Na awaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha kubwa mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Neno la Bwana. Ya moyo mtakatifu wa Yesu, moyo ambao unadhihirisha upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu, uliodhihirishwa kwa namna ya pekee kwa kujifunua kwake Bwana wetu Yesu Kristo kwa wale aliowachagua kama Mtakatifu Margareta Maria Alacoque. Ni siku ambayo duniani kote inatafakari nini Yesu anataka kukifanya, nini Mungu ana mpango nacho. Na hivyo basi, kwa nafasi hii ya pekee, leo ni siku ya wote, lakini kwa namna ya pekee kabisa kwa hawa wana moyo mtakatifu wa Yesu waliopo sasa na wana moyo mtakatifu wa Yesu watarajiwa. Basi takayoyasema leo si yangu zaidi, lakini ni mafunuo ambayo Yesu mwenyewe alipenda kumfunulia Mtakatifu Margareta ili awafahamishe na wengine waweze kujua upendo wa Mungu uliodhihirika katika moyo wa Yesu, lakini zaidi sana kuishi Ukristo wa kina wa moyoni mwetu. Sababu leo ni siku pia ya shirika, basi naomba sana na wengine pia tunufaike na haya mafundisho ya shirika, kwa kuwa ni mafundisho ya dini yetu. Bwana wetu Yesu Kristo hatimaye kufikia maadhimisho haya alijifunua kwa watakatifu mbalimbali, lakini kwa namna ya pekee alijifunua kwa Mtakatifu Margareta Maria Alacoque. Hasa Maria huyo Alacoque, yeye alizaliwa huko Ufaransa katika karne ya 17. Kwa hiyo yapo mafunuo mengi ambayo yeye alimpatia, lakini basi mimi nitapenda kuyatambua au kuwafahamisha machache kulingana na muda, lakini nafahamu kwamba huyu mtakatifu alifunuliwa na moyo huu wa Yesu, naye alipojifunua alionyesha alama za moyo wake na mfano wa mapendo yake yanayowaka kama moto kwa ajili ya watu. Na tunapotazama picha ya moyo mtakatifu wa Yesu, tutaona kwamba kuna picha ya moyo ambayo yeye mwenyewe Yesu anaonekana akiwa amependeza sana, akiwa pia anaonekana anaufunua ule moyo wake ili Mtakatifu Maria Margaret Maria Alacoque aweze kuona na apokee ujumbe huo. Kwa hiyo katika picha hiyo tunaona ya kwamba sehemu ya kwanza Yesu anaufunua upendo wake, na sehemu hiyo anaonyesha kwamba mapendo yake ni mapendo kwa ajili ya wote. Utaona moyo huo mtakatifu umekaa kama kiti kigoda, lakini kuna msalaba na miiba, Kuna moto unawaka, kuna sehemu iliyochomwa kwa mkuki na Longinus, yule askari wa Kirumi pale alipokuwa msalabani. Kwa hiyo majeraha ya miiba na msalaba ni alama ya mateso inayoteswa. Yaani huyu Bwana wetu Yesu Kristo katika kujifunua kwake alikuwa anamwambia Mtakatifu Margareta kwamba haya majeraha ambayo nayo miiba katika huo moyo unaoonekana hapo, nyinyi mnaoangalia vizuri, na msalaba, vitu vitatu ni alama ya mateso iliyoteswa kwa hiari yangu mwenyewe kwa ajili ya wakosefu wote. Kwa hiyo Yesu ameonyesha kwamba amewapenda watu wote bila kubagua, na hasa wale wakosefu, na hivyo hayo majeraha yanayoonekana katika moyo wake ameyakubali kwa hiari yake mwenyewe. Basi hivyo basi kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Kristo tumaini letu. Mtakatifu huyo alikuwa na bahati kubwa sana, kwa sababu aliugua akiwa na miaka 4 na watu wote walijua atakufa, lakini kwa upendo mkubwa na kwa muujiza akapona na hatimaye akapokelewa kwenye nyumba ya watakatifu wa Clara, na hiyo nyumba ni nyumba ya sala, na katika kusali mbele ya Ekaristi basi na kwa nafasi mbalimbali Yesu alijifunua kwake na akaufunua huu moyo wake mtakatifu. Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Basi kuna napotazama huo moyo na miale ambayo ina nuru kama moto unaowaka hivi, basi ni ishara ya kuonyesha neema na baraka zitokazo humo na kuenea pande zote kwa watu wote wenye kunitamani na kuniamini. Hivyo basi watu wa mataifa humulikwa kwa nuru ya mwanga huu, na hivyo hawa watu wote watapokea joto lake na wanapaswa kuwa moto. Kwa hiyo Mtakatifu Margareta alifunuliwa na akaonyeshwa maana ya ishara zote zilizokuwa katika moyo huo mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo huo mwali wa moto, mwali wa mwanga ni mapendo yake Yesu Kristo, ni nuru ambayo inawaangaza watu wote, na watu hao wanapaswa kupokea joto hilo la kuhubiri na kuishi maisha ya kutumikia moyo mtakatifu wa Yesu. Bwana Yesu alijitambulisha kwa mtakatifu huyu kuwa mimi ni mfalme wa amani na wa huruma, nataka kutawala kupita moyo wangu huu. Akiushika ule moyo wake na kumwonyesha Mtakatifu Margareta ili aweze kuona kwamba ni Yesu mwenyewe na kuonyesha kwamba amemchagua yeye. Bwana Yesu alimwambia, roho za watu wengi wako tayari kwa ufalme wangu, na idadi yao inazidi kuongezeka siku hadi siku, lakini kuna ukosefu mkubwa wa mitume watakaotangaza moyo huu mtakatifu wa Yesu. Tatizo hilo ndugu zangu tunalo hadi sasa. Utumishi huu, moyo huu, utume huu, uinjilishaji huu unahitajika sana. Kuna watu wengi ambao wamemwacha Yesu hizo na kuziweka moyoni mwake kama alama hizi za mateso yake zinavyodhihirisha mapendo yake.
Wa kweli kwa watu wote, na hivyo basi alisababisha afahamu yote haya mateso ndani ya ufunuo huu aliyoweza kufunuliwa. Kwa hiyo waombe ndugu zangu kwamba Mungu
Macho wala masikio wala mwili mzima, isipokuwa kwa kazi ya kuheshimu, kuupenda na kuusifu moyo mtakatifu wa Yesu Kristo. Nampa Bwana chochote changu, nafsi yangu, maisha yangu, matendo yangu, pamoja na masumbuko na mateso yatakayonipata. Leo najifunga na sharti la kuwa mtumwa wake, nikitenda matendo yangu yote kwa ajili ya kumpendeza yeye, nikikataa chochote chenye machukizo kwake. Ee Moyo Mtakatifu, nakuelekea kwa kusudi moja tu la upendo wangu, mlinzi wa roho yangu, hakika ya wokovu wangu, dawa ya udhaifu na unyonge wangu, mwenye kuponya vilema vyote vya maisha yangu, makimbilio yangu salama saa ya kufa kwangu. Ee Moyo mwema, nioshe kwa damu yako, nisiende kulaaniwa na Mungu Baba aliye na haki ya kunikasirikia. Ee Moyo wa upendo, mimi naweka matumaini yangu yote kwako, kwa maana mimi naogopa kila kitu kwa ajili ya ubaya na udhaifu wangu, lakini natumaini kila kitu kwa upendo wako. Niondolee basi kitu chochote kiwezacho kuchukiza au kuzuia, maana mimi nataka yangu na sifa yangu yote
Basi tuwapo.
Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba kabla ya milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja na maondoleo ya dhambi, nangoja na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi sikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo. Basi wale walioandaliwa naomba tusogee hapa. Kaeni kwenye.
Uweze kutupatia mchungaji mkuu wa jimbo letu la Tanga, mchungaji mwenye upendo wa kibaba atakayetuongoza kwenye malisho mema ya kiroho na kimwili. E Bwana.
Tunakuomba Bwana Yesu uzidi kuimarisha kanisa lako hapa duniani Umwongoze Baba Mtakatifu wetu Fransisi na maaskofu wote, wajalie afya njema waweze kulilinda kanisa lako takatifu, e Bwana.
Mungu mwenye huruma, tunalikabidhi mikononi mwako jimbo letu la Tanga, parokia zote, vigango na jumuiya zake. Utujalie neema ya kudumu katika upendo, amani na ushirikiano. Utuepushe na yule adui mwovu Shetani, ukabariki mipango ya maendeleo yetu kiroho na kiuchumi. E Bwana.
Tunaombea miito kwa vijana wetu wa kike na wa kiume wakapate kuguswa na kuwa tayari kuingia utawa ili wapate kukutumikia wewe katika kuongoza kundi la kondoo wako, ee Bwana.
Tunaombea familia za washirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Mungu wewe watujua mawazo yetu, shida na mahitaji yetu. Tumekuja mbele zako tukiomba kila mmoja wetu ukambariki, umjalie kila hitaji la moyo wake, e Bwana.
Marehemu viongozi wetu wa dini kama namna ya pekee Askofu Anthony Banzi, Monsinyori na Martin Maganga, padri, watawala, washirika na viongozi wa serikali walio wote wanaohitaji huruma yako, waliojaliwa pumziko la milele. Ee Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Zetu tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliinuliwa msalabani akajitoa mwenyewe kwa ajili ya kutupenda sisi. Alichomwa ubavu akamwaga damu na maji zipate kutoka humo sakramenti za kanisa. Na sisi sote basi kuvutwa na huo moyo wa haki wa Mwokozi na kuchota kwa furaha neema katika chemchemi ya wokovu. Kwa hiyo pamoja na watakatifu na malaika wako wote tunakutukuza tukisema bila mwisho.
Vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaa kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na maaskofu wetu na msimamizi wa jimbo letu Padre Thomas Kiangio na waklero wote. Mafundisho yake Mungu, kwa imani tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba tuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe. Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu katika familia zetu, katika kanisa letu, katika mji wetu. Asanteni sana. Nimkaribishe kiongozi.
Ufalme wako ufike. Awali ya yote, napenda nimshukuru Padri, ameeleza undani wa moyo. Yale ambayo nilitaka kueleza ameeleza undani. Naomba tumshangilie. Na pia tulipoingia hapa tuliingia na wimbo wa moyo, makusudi ya moyo wake ni kwa kizazi na kizazi. Ule wimbo ukiuimba kiundani unatafakari moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo mtakatifu wa Yesu sio kwa ajili ya hao walioko hapa mbele tu, ni kwa kila mtu. Kama Father alivyosema, kuna ahadi ndani ya moyo mtakatifu wa Yesu. Ahadi Padri ameshazisema, lakini nyingine kubwa zaidi, Padri ana ahadi yake Aliyopewa kwamba yeye anageuza mioyo migumu, anageuza mioyo migumu. Amepewa nguvu hiyo na Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kwa hiyo mimi kwa namna ya pekee niwaalike waumini wote wa Kristo wa Katoliki tukaribie kuenzi Moyo Mtakatifu wa Yesu ili tuweze kupata zile ahadi. Ahadi nyingine, analeta baraka katika kazi zetu. Kila mmoja anafanya kazi, nani asiyefanya kazi? Analeta amani katika jamaa zetu. Amani, amani zimetoweka kwenye familia, amani hazipo, wanandoa wanasambaratika. Sisi kama wanamoyo tukaribie, tuombee amani katika familia, katika jamaa zetu na katika taifa letu la Tanzania. Na pia anabariki mahali ambapo panawekwa picha ya moyo kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Anapabariki. Nani hapendi baraka? Kila mtu si anahitaji baraka? Father ameeleza ukuu wa picha ya Moyo Mtakatifu wa Yesu na ameeleza kwa undani zaidi. Vijana tunawakaribisha sana sana ili tuweze kuenzi na kuheshimu Moyo Mtakatifu wa Yesu, ili katika familia tutakazoenda kuzilea tuzilee katika maadili ya Kikristo. Kwenye moyo kuna sala ambazo hazijawahi kuzaliwa tangu kuanzishwa kanisa. Sala hizo zinapatikana kwenye hazina ya sala, vitabu viko pale nje. Hizo sala zilizoko kwenye hazina ya sala ndio sala za Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kuna sala ya kujiweka mtumwa wa Yesu, kuna sala ya kumwekea Yesu nafsi yako. Ile ni sala nzuri sana, kwamba Yesu anashughulika na yale ambayo wewe unataka na wewe utashughulika na yale Yesu anayotaka. Anayotaka Yesu ni kuheshimu na kumwabudu yeye katika Ekaristi Takatifu. Lakini wewe unataka mengi, nataka familia yako iwe nzuri, nataka maisha mazuri, lakini Yesu anataka kimoja tu.
Kamati ya mavuno parokia sasa. Mwenyekiti msaidizi wa kamati ya mavuno parokia, ndio nimemwambia una haki ya kukaa nazo. Basi tuwashukuru wote, tumeadhimisha kwa pamoja, lakini kwa namna pekee leo ni siku ambayo wanashirika Moyo Mtakatifu wa Yesu wa parokia na maparokia jirani wameweza kukutanika hapa Mtakatifu Theresia kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa moyo huu mtakatifu. Kwa pamoja tuwapongeze na wageni waliofika kushiriki nasi. Moyo Mtakatifu ni nafsi ya pili ya Mungu, ni Yesu mwenyewe. Tunaposema Moyo Mtakatifu, maana yake tunatukuza zaidi Yesu mwenyewe, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo tuendelee basi kupokea hiyo, na mimi niwaombe kuanzia sasa tujitahidi, watoto kwa vijana na wengine, tuweze kupokea wanashirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, tujifunze na hivyo tuendeleze, tuanze na pia kizazi kipya, tuingie katika mafundisho haya. Niwaombe watoto, msiogope na makadi yenu, nataka kwenda Rangwi, wafateni wamama hawa, wakina baba wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, wana huruma, walikuwa wananiulizia, wengine walikuja na wengine bado hawajajua.